Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Vitisho vyovyote kutoka sehemu yoyote upande wowote?
Hapana, siogopi mzee.
Ebitoke, umemhakikishia ulinzi boyfriend wako?
Ulinzi ni mimi mwenyewe.
Kwa maana ya kwamba
Mtu hawezi kuzingua mimi nikiwepo. Yeah, najitosheleza sana.
Kuna kona pale Yusufu Mlela amekaa. Kona ya mwisho pale. Unamwambia nini kabla hujafika?
Sijaja kwa ajili yake mimi.
Ebitoke, tumeona kwa mitandao unaposti picha kama una mimba hivi, ni kweli mjamzito ama?
Tafadhali acheni kuuliza hayo maswali.
Labda tumuulize boyfriend wake, eti kweli Ebitoke ni mjamzito?
Real sasa hivi kwenye industry.
Ni kweli?
Mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Vipi, imecheki labda kama ni wa kiume au wa kike hivi tayari?
Mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje kuwa na kulea mimba ya mtu ambaye una ugomvi naye?
Sina ugomvi naye. Kama mtu anashindwa kufanya jukumu lake, acha tumsaidie bro, kwa sababu huwezi jua mtoto baadaye atakuja kuniona mimi kama nani kwa.
Lakini mimba ni changa sana. Wewe utailea yote mpaka miezi 9 peke yako?
Tuelewa. Ameshindwa, kwa hiyo niache mimi nizingatie mzee, sababu napenda.
Na huyu ndio mwanaume ambaye ulipanga naye uanze kuzaa naye mara kwanza kabisa Ebitoke, ama imetokea tu bahati mbaya?
Sijui mimi, haijatokea bahati mbaya.
Wewe mlipanga?
Haijapangwa. Yaani ni kitu ambacho kilitokea ndani ya mapenzi. 2
Ina muda gani mpaka sasa hivi?
2 months.
Miezi 2. Okay, na unajisikiaje kuwa na mimba ya Yusuf Mlela wakati huu kuna mahusiano mapya?
Yaani kwanza najisikia hasira mpaka nahisi mtoto aliyeko tumboni kwangu namchukia sana. Kwa sababu baba yake namchukia sana yani.
Wewe unamchukia hadi mtoto? Huoni kama ni vibaya sana kusema maneno haya mapema hivi?
Najua ni vibaya. Sasa nitafanyaje kama baba yake ameshaniumiza kiasi hicho, mimi nitafanyaje? Kwa hiyo ukimchukia mtu unachukia tu na kiumbe chake, lakini kwa kuwa ni mtoto nitavumilia mpaka atamzaa.
Project ya Mahaba Marhaba imeishia wapi?
Yaani sijui kinachoendelea kuhusu hiyo kazi. Kwa sina jibu.
Ilikuwa ni project ambayo imesimamiwa chini ya Swahili Flix. Maana yake unaposema ufahamu unamaanisha nini?
Unajua bado hatujaenda kuongea na wahusika Swahili Flix. Maybe watatuita moja moja tutaongea nao. So kama ni kazi tutaendelea kwa sababu ni reality show, mimi sitacheza na Mlela. Yaani labda nitacheza na wewe hapa. Kwa sababu ni reality show.
Okay. Okay. Lakini pia kaka yako Kitenge amesema kwamba haya mambo mlishaongea kama familia na kuna vitu vingine mmekubaliana kati yako wewe pamoja na Yusufu Mlela. Unaweza ukatugusia kidogo labda ni vitu gani ambavyo
Kubaliana naye kitu, kaongea tu kwa ajili ya kuwafurahisha, lakini mimi na Yusuf Mlela bado maadui. Subiri, nitamuonyesha.
inasemekana pia yule mwanamke ambaye yuko naye Yusuf Mlela sasa hivi ni mwanamke wa mtu. Na hili ulikuwa unafahamu wewe tangu zamani?
Ndiyo, kaiba mwanamke wa mtu. Mume wake yuko Zanzibar. Wewe Yusuf Mlela kaiba mwanamke wa mtu, sio mke wake.
Ulikuwa unajua tangu zamani?
Amna, nilikuwa sijui. Bwana wake alikuja akanidm akanitafuta mimi akaanza kunilalamikia.
Wakati anakudm ilikuwa ni kipindi ambacho wewe uko na mahusiano na Mlela au ilikuwa kabla ya mahusiano na Mlela?
Yaani baada ya yule demu kuingia kwenye mahusiano na Mlela. Ndiyo, ameiba mwanamke wa watu, aache wizi.
Sio kwamba ni njama ya Ebitoke umeamua kuzifanya wewe kama wewe kwa ajili ya kumchafua Yusuf Mlela.
Hapana. Hapana. Mimi hebu nipisheni. Mimi mwenyewe masuala yamenichosha kuongelea. Nitadondoka hapa jamani.
Na kiongozi yoyote, hakuna kiongozi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.